Ufahamu ugonjwa wa homa ya nyani ambao shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa homa ya nyani bado ni tishio la kiafya ulimwenguni na huwakuta zaidi wanaume wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Tutakufahamisha homa ya ugonjwa wa nyani inapatikanaje, njia za kujikinga na chanjo ya ugonjwa huu. Mimi ni Mohammed bin Yusuph. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetahadharisha kwamba maradhi ya homa ya nyani bado ni tishio kwa afya kote ulimwenguni bila kujali mipaka, huku likieleza wasiwasi wake kwa kuangazia hasa mlipuko wa aina mpya na mbaya zaidi wa virusi vya homa ya nyani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. WHO limesema mwezi uliopita pekee ilipokea ripoti ya visa kutoka nchi 26 na mkurugenzi wake Tedros Adhanom Ghebreyesus amewaambia waandishi wa habari kwamba kitisho bado ni dhahiri. Amesema mlipuko huo hauonyeshi dalili ya kupungua, wakati kukiripotiwa visa 11,000 mwaka huu pamoja na vifo 445 huku watoto wakiathiriwa zaidi. Mamlaka za masuala ya afya zinachukua tahadhari kwa sababu wanasayansi wamegundua matukio ya homa ya nyani katika maeneo ya Ulaya, mabara ya Amerika na Australia. Mamlaka zina wasiwasi kwa sababu homa ya nyani ni nadra kutokea nje ya nchi za Afrika ya Kati na Magharibi. Kufikia tarehe 23 Julai 2022, Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mlipuko wa sasa wa homa ya nyani kuwa ni dharura ya afya ya umma duniani. Wakati tukiandika makala hii, visa 32,000 vilikuwa vimetambuliwa katika nchi ambazo kwa kawaida homa ya nyani haienei na angalau watu wanne wamekufa kutokana na mlipuko wa ugonjwa huu. Visa vingi vinavyohusishwa na mlipuko wa ugonjwa huu vimetokea kwa wanaume wanaoshiriki tendo la kujamiiana na wanaume wenzao. Homa ya nyani ni kirusi ambacho wanasayansi walikibaini kwa nyani kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1954 na jina lilikuwa ni monkeypox ambalo lilitokana na ugunduzi huo. Kirusi hiki kilibainika kwa binadamu kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1970. Ugonjwa wa homa ya nyani unatoka kwenye familia moja na kirusi kinachofanana na kama kile cha ugonjwa wa ndui smallpox, lakini hakisababishi ugonjwa hatari sana kama ilivyo kile kinachosababisha ugonjwa wa homa ya nyani ndui. Wakati tukiandika makala hii, WHO iko katika mchakato wa kufafanua majina mapya ya kirusi cha homa ya nyani na aina zake. Kuna aina mbili za homa ya nyani. Clade 1 zamani kilifahamika kama aina ya bonde la Kongo na Clade 2 zamani ilifahamika kama aina ya Afrika Magharibi. Uchunguzi wa kipimo cha PCR unaonyesha kuwa mlipuko wa homa umesababishwa na clade 11 ambayo huwa na dalili zisizo kali zaidi kuliko clade 1. Kwa watu walio wengi, homa ya nyani sio ugonjwa wenye kuhatarisha maisha, lakini unaweza kusababisha dalili kali, kuvuruga maisha ya kila siku na unaweza kuhusishwa na unyanyapaa wa kijamii. Homa ya nyani kwa kawaida husababisha homa na vipele vyenye muonekano usio wa kawaida, lakini dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya misuli, kuvimba kwa tezi. Vipele vya homa ya nyani kwa kawaida hujitokeza usoni, mikononi na miguuni, ingawa vinaweza pia kuathiri sehemu nyingine za mwili. Hatimaye vipele hugeuka vigaga na kuisha. Wanawake wajawazito, watoto na watu wenye kinga mwili dhaifu wanaweza kuwa katika hatari kubwa zaidi ya kupata dalili kali za ugonjwa huu. Kuna chanjo ya ugonjwa wa ndui ambayo inaweza kuwa na ufanisi wa hadi asilimia 85 katika kuzuia homa ya nyani. Pia kuna dawa za kuzuia virusi ambazo zinaweza kuwa na mafanikio dhidi ya ugonjwa wa homa ya nyani. Hata hivyo, kwa watu wengi waliopata maambukizi hawahitaji matibabu, kwani ugonjwa huu huisha wenyewe ndani ya wiki 2. Maambukizi ya homa ya nyani yanaweza kutokea kutokana na kugusana na wanyama na watu walioathirika na virusi vya homa ya nyani na ambavyo husambaa kupitia mgusano wa ngozi kwa ngozi Pamoja na mgusano wakati wa kujamiiana, mgusano wa majimaji ya mwili na matone yanayotoka wakati wa kupiga chafya, kukohoa au hata kuzungumza. Ingawa mlipuko wa sasa unaathiri zaidi wanaume wanaoshiriki tendo la kujamiiana na wanaume wenzao, ugonjwa wa homa ya nyani kama ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya kujamiiana STD. Kuongezeka kwa idadi ya visa vya homa ya nyani kunawezekana kuwa kunatokana na kuisha kwa chanjo ya ugonjwa wa ndui duniani na kuisha kwa ugonjwa wa ndui duniani kote, chanjo zilizotumika mnamo mwaka 1980. Hii ina maana kuwa watu wengi wenye umri wa chini ya miaka 45 wana kinga duni dhidi ya homa ya nyani na virusi vingine vinavyofanana na homa hiyo. Mtu yoyote anaweza kuambukizwa ugonjwa wa homa ya nyani na kuambukiza wengine. Njia bora zaidi ya kujikinga binafsi na kuwakinga wengine ni kufanya yafuatayo: kukaa nyumbani na kuwasiliana na daktari ikiwa unaonyesha dalili za ugonjwa huu, kuepuka kugusana ngozi kwa ngozi na mtu yeyote ambaye ana dalili za ugonjwa huu, kuvaa barakoa ikiwa unaongea kwa karibu na mtu aliye na dalili za ugonjwa huu, kuosha mikono yako mara kwa mara, kusafisha vitu na sehemu zake ambazo huguswa mara kwa mara. Na huu ndio undani unaopaswa kujua kuhusu homa ya ugonjwa wa nyani. Share kwa ndugu jamaa na marafiki ili wachukue tahadhari zaidi. Hii ni VOT Media. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Mohammed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata makala za afya, makala za kijamii pamoja na zingine nyingi ambazo zitafungua ubongo wako. Asante na kwa heri kwa sasa. VOT Media, tumechangamka.